Hello and welcome back to Obinna TV Updates, where I have an amazing guest, Masagara mwenyewe. Hi.
Yes, niko poa maze. Nasikia fiti. Leo tuko na Jackie hapa, Jackie Ogaga. Maze, mambo iko best in the world.
How's the feeling to be a Manchester United fan?
Mi na feeling poa maze juu sisi ndio timu kiburi. Sisi tupige tusipige, tunasemanga we win when we want, we draw when we want, we lose when we want. Ni sisi tunatakanga tupigwe, si ati sisi tunapigwa sisi ni wanyonge. Juu hata ukionanga hizo game zote tunapigangwa, unapata tumefanya kila kitu. Ni sisi tunataka tupigwe, ndio watu watuongelelee. Juu sisi ndio timu kubwa.
I may be taking you back kidogo, people. Unaweza tuambia tu Masagara ni nani? Where did you grow up? Yeah.
Okay, Masagara ni ule Kevin mazee mmoja kutoka Homa Bay. Mimi ni mtu wa Homa Bay mazee.
Ija Homa Bay.
Naja Homa Bay mazee. So nimegrow huko. Huko na pia nimekakaa. Mimi ni mtu wa Kayole 1960. Bado naishi hizo hizo area. Sijatoka huko. Mimi napenda mimi naishi Kayole. Kayole
Ati 1960, kwani uko how old, Masagara?
1960, Kayole inaitwa 1960 jamani.
Oh, yikes.
Ai, Jackie jamani. Jackie ngami hizi.
Si watu wa Karen.
Ati watu wa Karen.
Hatu get.
Okay. Anyway, mazee jani imekuwa poa, imekuwa na some ups and downs, lakini si unajua maisha ni hivyo, lazima watu wapitie hivyo ndio maisha ikuwe best in the world. But sasa nashukuru.
Maybe supporting Manchester United ulianza lini?
Supporting Manchester nilianza kitambo mazee, back in the year 209. 208, 208, 209.
209.
Nilianza kusupport wakati wa Ronaldo. Wakati wa kina Wayne Rooney, Ronaldo akienda Real Madrid iliniuma, but ni sawa, ni hali ya football. But huyu ndio goat wangu, bado ni goat wangu mpaka wa leo. Yeah.
And of course, I know you had many teams to choose from. Maybe why will you choose to me Manchester United? This is the team and this is the team that I'll support.
Okay, first of all, Manchester United is the first English team to ever win a Champions League. Hiyo iko kwa roho. The first English team to ever win a treble iko kwa roho. Timu kubwa, timu iko na mafan, timu iko na fan base. Mimi napenda timu iko na mbwembwe. Na hiyo timu nilichoose nikaona hii timu iko sawa. Kwanza hiyo 208 mazee, 208 tulikuwa tunaua watu vibaya. Wanajua time tulibeba champion na Ronaldo ilikuwa mbaya. So hiyo time nilianza kupenda hii Manchester United na bado tuko na Manchester mpaka wa leo. Na hii timu ni kubwa mazee, iko na vikombe mingi sana. Hata trophy room yetu imejaa. Naona tukibeba zingine sasa itabidi sasa kila player atakuwa anaenda nayo home. Analeta, anaenda nayo home, analeta. Ama tujenge trophy room nyingine tena kubwa, stadium nyingine ya kuweka mavikombe. Yes.
And maybe Masagara from 209 mpaka leo tuko 2026. At some point have you ever felt like wacha ni change team ama
Yo, no. As a true football fan, unakuvanga na timu yako. Ukichagua unachagua kama uko sober. Ukiona fan anatoka anasema ati nimetoka Man U naenda Arsenal. That is not, that is a plastic fan. Plastic fans ndio wana move from one team to another. Lakini a true fan, a diehard fan, bana, I'm a diehard fan of the great and glorious Man. Nimeona nitoke kwa timu yangu na timu yangu ni kubwa. Na brag nao kila mahali, hii timu ni mbaya. Mimi nimesupport hii timu hizo miaka zote mpaka saa hii. Saa hii it is like 18 years. 18 years nikisupport hii team sasa.
Maybe at what point maybe you lost hope kidogo kwa Manchester?
Unajua kuna ile unaweza lose hope kidogo, lakini si tuna lose hope yote uache team. Time unakuwa down ni ile time sasa mna lose lose, mna lose games. Some teams are enjoying, you are losing. Hiyo ni time unakuwa uko chini sana, but unajipea tu moyo, unasema tu next game I think we will try and we sasa mambo iko sawa. Carrick amebadilisha maisha yetu hizi dakika hizi siku kidogo amekuja. He is like 28 years, 28 days old na maisha yetu imechange. Kila mtu ako so happy. We are enjoying life. Oh. Jackie, we are enjoying life. We want something solid na.
Maybe kuna Something strong.
Something strong.
Maybe but kuna time Onana was the goalkeeper na kidogo you guys had some issues.
Mazee tulikuwa na stress sana mazee. Onana tulikuwa tumeona ule mazee alikuwa ameingia career ya football kimakosa. I think ni labda ni kujuana na labda kujuana kidogo nini nini akajipata amecheza football. Ule si footballer. Tuliona ni msanii na hata ngoma zake ni venye tujaanza kuzirelease. Ngoma zake ziko online. So unajua ni kama kujiforce na talent yenye si yake, but ni sawa, tulimtoa. Maisha sasa iko nywe. Tunashukuru mazee. Ametudanganya siku mingi mazee. Hizo siku hizo miaka mbili tumekaa na yeye mazee. Unaona ametutesa vibaya, but sasa hivi we are thanking God. Mambo iko sawa, tulitafuta goalkeeper mpya na tukaleta, mambo imechange sasa.
Maybe the big issue here tuna all of us know that Kevin Masagara anaenda Old Trafford. How's the feeling?
Yeah, I'm feeling great mazee. That is the best thing mazee ita happen kwa maisha yangu kufika Old Trafford kwenda kuona Bruno Fernandes live, kuona Amad Diallo live, Mbeumo live. Hiyo celebration zao wanapiga kama niko hapo kwa stand hapo hapo hapo, tuna dance nao na bia Bruno up burukanga Buru ati ni mbaya.
Ni mbaya.
Nitasikia raha sana mazee. I'm feeling good man. Na thanks so much kwa mafans. Fans wamenisupport big time mazee. Nawapenda sana na mazee mzidi na hiyo support. Mambo iko best mazee.
Maybe ulikuwa na plans like in life, ulikuwa na plans ya kuenda Old Trafford?
Yeah, nilikuwa na plans, nimejaribu for long. This is not the first time. I've tried venye visa wananinyima, lakini sasa venye mheshimiwa ameingia katikati, visa watatoa. This time round watatoa visa. Mambo itakuwa sawa. Nimejaribu by the way for this is like the fourth time. Hata juzi nilifanya ile game yetu ya Man City na Manchester United, but ilishindikana kidogo juu ya visa. But venye mhesha amesema mambo anaenda kutengeneza mambo na visa, Ministry of Home Affairs sijui nini nini, mambo wafanya mambo yao, kazi kwao sasa. Sasa washughulike na mambo yetu sasa, sisi tufike Old Trafford sasa. Yeah.
Maybe which game specifically ungependa sana kwenda kuwatch?
Manchester United versus Liverpool. Big rivalry. Hiyo ni timu kubwa sana. Liverpool unajua sisi tumekuwa tukisumbua nao hapo kwa England for the longest time, so inakuwa rivalry nyingine hapo imejificha kidogo. Juu hapa Kenya sasa hii Arsenal na Manchester United haikuwa rivalry. Inakuwa tu mafans sisi hatutaki Arsenal, hatupendi Arsenal. But huko England inakuwa tu Manchester na Liverpool ndio inakuwa na mambo mingi. Huko unajua hata Arsenal ikibeba huko England wako, they are just okay. But hapa kwingine ni noma. Yes.
Maybe apart from a game ya Manchester na Liverpool, any other activity unataka kwenda kufanya huko?
Oh, mi nataka niende nijibambe na I want to go and enjoy it, the moment. Niende si hata kuwatch game peke yake, niende kwa museum, nitembee, I move all around Manchester, niende mpaka hata London, niende nione hiyo Emirates yao, nione vikombe ngapi wako nazo. Nionyeshe watu, niwahesabie, nipige msimu, niwahesabie, nipige simu, niwaambie mambo si vitu wanatuambia hapo online. Mambo naenda kuwaonyesha live, hamuna hii, hamuna hii, hamuna hii, hamuna hii. Hivyo.
And maybe you can just talk to Mhesh, umwambie kitu now that he has come in between and your dreams ndo hizi zime come true.
Mimi kitu naweza ambia Mhesh mazee, thank you so much bro. You are my big bro na nakupenda sana kama Mhesh na ume come through at the right time. Hii ndio time sasa I needed you most mazee, na ume come through. Na nashukuru sana mazee. Hii mambo isikuwe mimi peke yangu, iendelee mazee. Wengine wakitaka mazee, kuna mafans wengi mazee wanapenda football, si mimi peke yangu. But nawaombea sana mazee, hata hao wengine wapate hizo opportunities tena. Nikipata au wengine pia wapate, na kila mtu akue the same mazee. Hiyo ndio message nataka kuambia Mhesh mazee. Na big up bro.
And pia tukimalizia, I saw some people pale kwenye comment section, they were like, mbona you guys are supporting EPL sana, mmeacha KPL, and Mhesh ange support KPL achane na stories za kwenda Old Trafford.
Unajua wenye wanaongea hiyo story hawajui mambo yetu wenye tunafanya. Tumesupport CHAN, we support the CHAN. Ukiniona vizuri video zangu nilikuwa napiga za CHAN sana. After Harambee Stars kupiga mtu nilikuwa napiga sana. But unapata tena hiyo hype ya CHAN wengine hawaelewi nini hype ya local games, wengine hawaipati vizuri. Watu wanapendanga vitu za nje. Alafu tena hizi nini za England sana. Unajua sasa ukifanya kitu unafanya kitu with passion, na wewe pia ujisaidie. Si ati tunaifanya tu passion na utoke bure uende kwa nyumba kama una kitu. Unajua unaniambia mtu kama mimi na host club juu ya England games. Unajua ki Manchester inacheza nini nini, napata kitu. Hebu niambie naweza host nini AFC Leopard ama Gor Mahia nilipwe? Hakuna mwenye ananijua hapo kwa management ya KPL mwenye anasema ati Masagara amefanyia hivi hivi. We always do it for fun. Sisi hapa Kenya tunafanya content juu tunapenda game zetu, team zetu za Kenya. Hata Harambee Stars tulikuwa tunafanya juu tunaipenda, lakini si ati tumeambiwa tufanye. So hao kama wanasema tunafanya hivyo, waeke mikakati, waone, wakae chini waone venye watasaidia ma influencers. Tuko wengi sana, we can mobilize watu wengi waende kuwatch hizi game za EPL, lakini they don't talk. So wanataka sisi tufanye for free. Na hao wanapewa pesa za kunini. Unajua hata kwa kila kampuni lazima upewe kado ya kuactivate kitu, unacheki? But hao wanataka kujifinyilia do, so unacheki? So ni hali sisi tuna support kwenye, si ati hatupendi KPL. Mimi napenda, mimi ni fan wa Gor Mahia kwanza, hata naendanga mpaka kuwatch hizo games za Gor Mahia. Ukiona nimekosa kuwatch jua tu nimeshikana, lakini mimi napenda hizi games za Kenya, unacheki? But ukiendanga alafu tena unapanga turnout si haikuangi ile friendly sana.
Unapata watu ni wachache. Kasarani ni kubwa, inabeba almost 60,000, lakini unapata watu kama 5000 ndio wameenda kuwatch game, kumaanisha si mafans hawavalue sana nini, lakini si tunajaribingi sana kuenda huko mpaka zingine tunafanya content, but ministry waangalie venye watafanya hii mambo ikuwe best. Juu si tunajituma sana mimi bana, mimi naweza fanya content zote as long as ni ya football, mimi niko sawa nayo, but lazima tu uambiwe mazee, unajua tunatumia fare, tunatumia fuel, tunatumia nini, time nini. Kama hizi host tunaenda hizi ku host club, unajua unalipwa. Sasa niambia ukienda kwa Gor na hujalipa rent, uende kwa Gor pia kelele ufanye nini? Utalipwa na nani? Si hakuna. So ni hali tu ya kutafuta pia. Hata mwenye anaongea hivyo anajua vizuri ni hali ya kutafuta. Si tutatafuta, lakini wakiweka mikakati, wakikaa chini waone venye wanaweza saidia hii mambo ya Kenyan football, inaweza enda far by the way. Si tunaweza fanya kazi bana, si tuna mobilize watu vibaya sana. So hii mambo ingine si haikuangi ni kitu ngumu kwetu.
Talk to your fans, talk to Manchester United fans.
Mimi nataka niambie fans wa Manchester United mtulie mazee, mambo iko sahi best in the world. Sasa tunasikia raha ni kuamka asubuhi, kupiga tizi, kukunywa chai, kahawa, nini, kurudi. Si kitu tunaweza lose sahi labda weight na interest. Sisi ni watu tunadili na bank. Watu wa banking. Vitu tu mbili ni weight ama interest. But sasa mambo iko sawa. Tunashukuru God. Manchester sasa inapiga tu watu sasa. Hata hatujui the last time to lose. The only unbeaten team in the Premier League right now is Manchester United. You have to know that. Ni mbaya.
So thank you so much for your time, guys. That has been One on One with Kevin Masagara. Till next time, bye bye.